Ni watu wangu wa nguvu, karibuni sana. Oh my God guys, nimekuja hapa juu ya hii the trending news ya Eric Maigo. We jamani, ai, si kuna watu wenye hawana huruma kwa hii dunia. Hey, let me tell you guys, saizi yani wanawake wamekuwa wanyama. Wanawake, like, how on earth mtu anaweza stab mtu 25 times? Yani mara moja, mara mbili, mara tatu hazikuwa zimetosha kumuua. Yani anaendelea mpaka 25. I'm trying to think hiyo ni hasira gani ilikuwa imeshika huo mwanamke, ama maybe walikuwa wametumia madawa or ni nini, yani ni kitu gani hiyo kubwa hivyo ilisababisha huo msichana kuua huo mwanaume hivyo. Huyu msichana mmesikia venye anaitwa Ann Adhiambo. Na by the way, mnaona huyu yani ni mtu mkubwa, anaitwa ni finance director of Nairobi Hospital. Yani ni mtu mwenye, yani cheo yake iko juu. Alafu msichana alikuwa anaishi Kibra. So najaribu kufikiria huyu mwanaume alikuwa ameita huo msichana, maybe ni maraya, alikuwa maybe malaya ama alikuwa girlfriend yake. Yani najaribu kujiuliza maswali mingi zenye hazina majibu. Alafu pia unasikia waliingia usiku. Usiku na inaonekana ni kama maybe alimuua tu hiyo usiku, ama maybe kukikuja kukucha, cause unasikia venye kuna inasemekana kuwa 6 asubuhi kuwa ndio majirani walisikia sauti za kilio ya huyo mwanaume na wakaenda kubisha, yani kubisha gate waangalie ni nini, na venye walienda ndio huyu msichana akatoroka. Na pia kitu ya kushangaza, mnaona like kwa hizi CCTV camera mnaona venye huyu msichana akitoroka akiruka hiyo ukuta, kuna mtu anamuona na instead a scream ndio at least watu wengine wakuje, huyu mtu ashikwe ndio kujulikane ni nini. Yani anakaa tu hapo anamuongelesha tu pole pole. By the way, saizi yani watu wanafaa kuwa like huku, yani at least akili zikuwe zinafanya kazi. Mbona anyamaze? Mbona wasipige nduru? Cause kama wangepiga nduru au huyo soja alikuwa hiyo side ingine angejua kuna kitu, at least afunge gate. But unasikia hata huyo soja amesema yeye aliona tu mtu akitoka. Imagine mtu anaruka hiyo ukuta yenye iko na stima. Ha? Muone huyu msichana yani ni muuaji kwa akili yake, yani si mtu timamu. Imagine hiyo ukuta yote vyenye anaruka. Although amejua amefanya kitu mbaya na atashikwa, but let me tell you the courage with this girl, yani courage yenye ako nayo ai ni ingine kubwa. Imagine ukuta na iko na stima huko juu, yani hata afikiri kama iko na stima ama kitu yenye itamhappenia, but anaenda na ana make kuiruka, hata kama maybe anaonekana amegwaruzwa. I know amegwaruzwa, but imagine huyu msichana ana make kutoroka kukiwa tu na watu wanamuona pale, cause hapo kulitokezea. Kwa hiyo kuna mlango, kuna mama mmoja alikuwa anaonekana ako na white, alikuwa kwa nyumba na akaonekana ametoka, na huo mwenye alikuwa na black, wanaonekana tu hapo wakimuongelesha, but hakuna kitu walifanya, walimwacha aende tu hivyo without thinking maybe huyu mtu amefanya kitu mbaya ndio ametoroka. Cause hata kama si kitu mbaya ama maybe kama ni vita mtu aliambiliwa, unajua kama umeambiliwa vita unatafutanga mahali at least ujifiche. Maybe angeambia huyo mama, tafadhali naomba nijifiche kwako, hii na hii imehappen. But hao watu hawana akili ya kufikiria huyu mtu lazima akuwe maybe ni mwizi ama maybe akuwe ni mtu amefanya kitu mbaya ndio maana anatoroka. Cause I think kama hawa watu wange scream, huo msichana angeshikwa. Saizi unasikia huyu msichana alikuwa na courage, akaenda mpaka kwake, akachange nguo na akaenda. Kwani kutoka sasa huko hii sehemu alikuwa mpaka Kibla, hakuna mtu aliona hiyo damu. Hakuna mtu amemuuliza kwani kumeenda aje. For sure saa hizi watu wamekuwa wanyama. Yani mpaka unastuka 'cause hujui mwenye atakumaliza. For sure, mi naomba tu justice. Mungu asaidie tu mama ashikwe 'cause we, huo ni mtu mwenye yani anaogopesha, yani huo ni mnyama for sure, ni mnyama. Hujui next ataenda wapi, hujui next atafanya nini, hujui next atapatana na nani. Kama anafanyia mwanaume hivyo 20, yani najaribu kufikiria 25 times, kwani alikuwa anataka nini? Because I think kustab mtu visu, tuseme visu tatu hivi, hiyo inatosha akuwe amekufa. But hizo visu zote alikuwa anataka nini? By the way, na pia majirani wanafaa kukuwa like sensitive. Yani wakisikia kitu kama hiyo wanajaribu kureact quick, haraka, si kunyamaza tu. Siku hizi mauaji imeingia. By the way, Kisii siku hizi kuna mambo. Mliona ule mama nyumba yake ilichomeka na watoto wake watatu wakakufa, alafu pia mama yao aliposikia hivyo tena na yeye akakufa. Na huyu naye Maigo ni wa huko Kisii. Anyway, Mungu tuwasaidie cause watu siku hizi wamekuwa wanyama. Watu hawana huruma. Anyway guys, acheni tuombe huo msichana ashikwe. At least ndio watu wengine pia wajifunze. Mtu asifikirie tu atakuwa na uwana na anaenda tu hivyo. Na hiyo inaishia hapo hivyo. Aki siku hizi mambo imekuwa mengi Kenya. Mungu asaidie tu watu. Watu hawana huruma.